Na tumeingia mahali tukaona kila aliyeokoka ni mfalme, na mfalme na ni kuhani. Tusoma letu la msingi ilikuwa ni Petro wa kwanza sura ya pili, Petro wa kwanza sura ya 9.
Andiko mstari wa
Anasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Lakini tusoma pia na Mithali akisema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu alionao. Pasipo watu mfalme huangamia. Na umegundua kabisa kwamba yeyote anayetaka kukuharibia anakutafutia watu wako. Unajua kila mtu ana watu wake. Anakutafuta, anatafuta watu wako karibu, watu ambao anajua pengine ni sapoti yako, ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo huko ndiko anakoingia kuharibu. Atapita kwa rafiki yako mpendwa, atamwambia bwana, huyu yuko hivi na hivi, huyu kafanya hivi, kafanya. Haleluya, Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini kwa nini anakuchafulia?
anachofanya,
Kwa nini anakusema vibaya? Ni kwa sababu anataka kukuondolea ufalme, kwa sababu ufalme ni watu.
hiyo unanielewa. Mtu akikuondolea watu
Mtu akikuondolea watu, huna
umiliki tena, huna watu,
watu tena. Ukiwa una sikukuu au sherehe yako, unahitaji watu,
unahitaji
watu. Ukiwa unataka kupata kazi, biashara au wateja, basi kwenye ofisi yako unahitaji watu. Kuna mtu anaweza akainuka tu akasema huyu kwenye duka lake asubuhi huwa anafanya moja mbili tatu, akalivumisha. Mahali fulani walikuwa wanauza supu, akainuka mtu akasema hawa wanauza nyama zilizokufa, yaani zile ng'ombe zilizokufa ndio wanachinja, wanazileta hapa, kwa hiyo hapafai. Tayari kuna wanaoamini wanapotea. Lakini nini anachojua? Anajua hawa watu hawa ndio kila kitu kwake, ngoja anamchafulie. Anaibua hapa, anapeleka pale, anapeleka pale, akuharibie. Yesu asifiwe. Ukiona watu wanapigana na kanisa, ni utawala wa kanisa unatafutwa. Kwa nini kanisa lipo? Wengine waliongea wakashindwa, wakaamua kuingia kwa maombi. Tuombe hii kazi isiondoke hapa, hiyo sio kazi ya Mungu. Haya, wengine wakatembea wasema pale hamna Mungu kabisa. Nini wanachokitafuta? Ufalme huu wanataka kuuharibu. Lakini huwezi kuuharibu ufalme wa Mungu. Biblia inasema tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme wetu hata upambane nao na kuambia tukipigwa vita ndio tutaenea zaidi. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe uliokoka una ufalme unatembea nao. Wanauona. Wanajua wewe ukianza kitu kitaendelea. Wanajua wewe ni tajiri wa kesho. Wanajua unaweza ukapata connection any time, ukaenda hata kwa mataifa. Wanajua sasa wanachokitafuta ni kukuharibia. Kapita kwa Yesu, kaona sasa huyu mbona injili yake inakubalika sana, tena ni ndugu zake. Wakasema hapa tufanye moja, tuseme kwamba anatumia Beelzebuli kuwa mapepo.
Siku ya leo wangemuita huyu ni Freemason, anatumia nguvu za wapi, si Nigeria, si wapi. Wakaanza kuibua, kuchafua. Hakuna nguvu hapa. Yaani hata ile nguvu nzuri inayotendeka ya kimungu wakageuza. Haleluya. Yesu asifiwe. Wakaona haitoshi, wakasema huyu anakula na makahaba huyu, na wewe hajaanza leo anakula, yani hilo nalo likaibua. Mtu gani huyo? Anasema mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu mtu gani? Anakula na makahaba? Wewe hamna chochote hapo, huo ni usanii sawa. Lakini je, wokovu umetokea au hujatokea? Uponyaji upo haupo? Ushindi wa Yesu upo au haupo? Haleluya. Kwa hiyo songa mbele, tupambane, tuhakikishe ufalme huu hakuna awezaye kuondoa. Amen. Kwa hiyo kanisa unaloliona hili ni taifa. Kanisa unaloliona hili ni ufalme. Ndio maana Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 9 anasema, ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wako uje, manake utawala wako uje. Ukija duniani, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Amen. Na kuombea Mungu kwamba ufalme wako ukaenee. Amen. Nini Farao anapambana na wana wa Israeli wasiongezeke? Anajua hawa watu ni watawala. Kwa anasema hakikisheni mnaua wale watoto wanaozaliwa wote wa kiume, uweni. Kwa sababu hawa watu wakiongezeka tu watashikamana na adui zetu, na mwisho watatutoa kwenye nchi. Wapigeni. Unaweza kukuta watu wa Mungu wanashambuliwa. Ukienda kwenye kampuni, mtu mmoja aliyeokoka anapigwa vita kati ya watu 20, 30 waliopo. Yaani yule mtu mmoja aliyeokoka anaweza akawa na fight mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mfalme, huyu ni kiongozi. Wanaona kwamba saa yoyote anaweza akashika nafasi, saa yoyote anaweza akatawala, anaaminika kwa uaminifu, ni mtu mwenye nguvu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi naomba baada ya kuangalia hayo, naomba niendeleze ule mwendelezo mwingine uliobakia. Twende kuna ufalme, nianzie hapo. Ufalme upo wa aina mbili, ndio nataka niendeleze hapo. Kuna ufalme wenye nguvu, ufalme wenye nguvu na ufalme usio na nguvu. Wote ni wafalme sawa, lakini ndani ya hao wafalme kuna wenye nguvu na wengine hawana nguvu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tusomee kitabu kile cha Marko 9 mstari wa kwanza. Marko 9 mstari wa kwanza. Hamna aliyepata?
Akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
Kuna watu katika hawa wasimamao hapa ambao Mauti kabisa, hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu, umekuja kwa nguvu. Pana watu katikati ya hawa, katika hawa, maana yake kuna watakao kufa hawajauona ufalme wenye nguvu, na kuna watakaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Watakaodumu mpaka ufalme uje. Kwa maana hii kwamba katika hawa wasimamao hapa kuna watakao kufa kwa mfano wa Yuda, watakufa hawatauona ufalme ukija kwa nguvu. Na ukumbuke ufalme ulikuwa kwao kwa mujibu wa Mathayo 17:20. Mathayo 17:20 anasema watakapowaambia ufalme wa Mungu uko huku wala kule, msiwaamini wala msiwafuate, maana ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Swala sio kwamba ulikuwa haupo, kilichokuwa kimebaki ni ufalme kuwa kwa nguvu, kuja kwa nguvu ndani yao. Haleluya, haleluya. Ufalme wenye nguvu. Okay, sawa. Ufalme wenye nguvu. Yesu wetu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Kwa hiyo ufalme wenye nguvu ni ujio wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Ufalme wenye nguvu ni ujio wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Ufalme wenye nguvu ni ujio wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Wote ufalme wenye nguvu. Sema ni ujio wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Rudia tena, ufalme wenye nguvu ni ujio wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kwa hiyo wale aliotabiri kwamba ufalme utakuja ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ujio wa Roho Mtakatifu kwa kanisa. Ndio alikuwa anasema ufalme utakuja kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na nirudie kwamba, andika, kanisa lililojaa Roho Mtakatifu, hili ndilo ufalme wa Mungu wenye nguvu duniani. Kanisa lililojaa Roho Mtakatifu, hili ndilo ufalme wa Mungu duniani, tena ufalme wenye nguvu. Kwa kanisa lililojaa Roho Mtakatifu, hili ndio ufalme wa Mungu wenye nguvu duniani. Kwa maana ya kwamba yapo makanisa sawa, lakini kanisa lisilo na Roho Mtakatifu, hili ni ufalme ila hauna nguvu. Haleluya. Yesu asifiwe. Sikia, kama umeokoka na hujajazwa Roho Mtakatifu, hii ni nafasi yako, kwa sababu kujaa Roho kunadhihirisha ufalme wenye nguvu ndani yako. Narudia tena, ufalme ulikuwepo kwa wale wanafunzi, kilichokuwa kimepungua ni ufalme kuja kwa nguvu. Ufalme wenye nguvu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mahali ndani ya mtu.
Kama utatu haujakamilika kwako, ufalme haujawa na nguvu. Amen. Haleluya. Okay. Tunasikia kama kiongozi ameapishwa wa serikali, mbunge, diwani, yeyote yule. Maandiko ukifuatilia utaona kama hajaapishwa hajawa yule aliyetakiwa. Kwa lazima aapishwe. Kiapishwa anakuwa rais, anakuwa hivyo. Pamoja kupita na kura nyingi sana, lakini mpaka aapishwe. Sasa sikia. Akishaapishwa anasimama anasema, mimi ndio rais, mimi ndio mbunge, mimi ndio diwani wenu, mimi ndio mwenyekiti wenu. Na akisema watu wote kesho tutafagia barabara, asiyetoka faini, asiyetoka tutamsaka mahali alipo. Watu wote wanatoka. Kuna nguvu ndani yake baada ya kupitishwa. Halo. Neno kuapishwa lina maana kutengwa, lina maana kutiwa mafuta, lina maana kujaa roho ya kile anachokisimamia. Maana yake anapotamkiwa automatically ile roho ya kiutawala baada ya kuapishwa. Ndio maana utasikia ameshika Biblia, sio kashika msahafu, ni nini? Mungu amtie nguvu, ampake mafuta kwenye hilo ili aweze kufanya vizuri. Haleluya. Yesu asifiwe. Ishara ya kwamba wewe umetiwa mafuta, Roho Mtakatifu. Nyakati zile wafalme walitiwa mafuta, makuhani walitiwa mafuta, manabii walitiwa mafuta, kudhihirisha nini? Kushika. Wanapitishwa. Na wewe lazima ujae Roho. Maisha haya, utumishi huu, ukuhani huu, pasipo Roho Mtakatifu, ufalme wetu pasipo Roho Mtakatifu. Hello. Unanielewa? Okay. Andika kitu kingine kitakusaidia. Jibu kuu la maombi yote tuyaombayo. Yaani angalia, unaomba mchumba, unaomba biashara, unaomba si huduma, unaomba chochote. Jibu kuu ambalo limebeba hivyo vyote. Jibu kuu la maombi uyaombayo ni kupokea Roho Mtakatifu. Jibu kuu la maombi uyaombayo ni kupokea Roho Mtakatifu. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu. Kwa nini ni Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu amebeba magari, Roho Mtakatifu amebeba nyumba, Roho Mtakatifu amebeba kila unachokitamani. Roho Mtakatifu amebeba. Okay. Fungua kitabu cha Luka 11. Nataka kuonyesha tu umuhimu. Luka 11 mstari wa 13. Luka 11 mstari wa 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Alisema ni mwana yupi ambaye akienda kwa babaye akiomba mkate atampa jiwe?
Akiomba samaki au akiomba samaki atampa nyoka? Au akiomba yai atampa nge? Hayupo mzazi wa namna hiyo. Sasa akasema kama ninyi ni waovu na mnawapa hao vipawa vyema, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Tena ni mwaminifu kwao. Atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao. Akusema atawapa gari, akusema atawapa nyumba. Hello. Najua kuna vitu tunavitafuta hata havina maana. Mtafute Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, anabadilisha. Unanielewa? Unanielewa? Haleluya. Atawapa Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie kitu. Yesu alikuwa anafanya huduma, ni mwana wa Mungu, lakini maandiko yanasema baada ya kubatizwa Roho wa Mungu alikuja juu yake kama hua. Na ukienda kwenye ile Luka 4 mstari wa 18 utaona Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Mafuta yaliyokuwa juu ya Yesu, Roho aliyekuwa juu ya Yesu alisapoti na kusimamia kwenye huduma yake. Kwa hiyo kila alikopita kwa ajili ya Roho aliye juu yake, kwa ajili ya mafuta yaliyo juu yake, alipewa Roho Mtakatifu kwa kazi. Haya, wanafunzi wanaambiwa msiondoke huku, subirini huku, msiende kuhubiri mpaka atakapokuja huyo msaidizi Roho. Mtakapopokea nendeni. Yaani mko mahuru. Mimi kama nikiona mshirika amejazwa Roho Mtakatifu, yaani nihakikisha ameokoka, akabatizwa, akajazwa Roho Mtakatifu, aende kokote, najua huyo ameshakuwa mateka wa Yesu. Yesu asifiwe. Maana kila akijaribu kurudi nyuma, ile roho inamrudisha. Maana roho ni sheria ndani yake. Sheria ya roho wa uzima inakaa ndani yake. Kwa ataenda, akienda akijaribu kwenda kanisa lingine la kidini, anajikuta amerudi makanisa ya kiroho. Lazima arudi tu. Kwa nini? Roho ya Mungu iko ndani yake. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Umenielewa mpaka hapo? Okay. Twende kidogo. Kitabu kile cha Warumi 14:17. Warumi 14:17. Nataka kuongea ufalme wa nguvu wa Warumi 14:17. Naposema ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ni zaidi ya kula na kunywa. Warumi 14:17 anasema, maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Ni Warumi 14:17. Unaona Roho Mtakatifu anahusishwa na ufalme. Haleluya. Ukienda kwenye Injili ya Toba inasema tubuni. Nasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini Petro anawaambia tubuni nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Neno tubu maana yake geuka, rudi, gairi mabaya. Afu ukisha gairi upokee huu ufalme. Na ishara ya kuthibitishwa ufalme ndani ya mtu ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Nanyi mtapokea, Matendo ya Mitume 2:38, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mithali 1:23, geukeni kwa ajili ya maonyo, Mithali 1:23. Nami nitawamwagieni roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Geukeni kwa ajili ya maonyo. Kuna namna ukitubu sawasawa. Nataka kanisa la Yesu lirudi. Kanisa linalonena kwa lugha lirudi. Kanisa linalotoa pepo lirudi. Kanisa linaloombea wagonjwa lirudi. Leo kuna wamevikwa na roho ya dunia. Kuta vijana siki na nani wanatamani, anawaza tu kwenda dunia kujifunza mambo ya dunia, uasherati tu upo, umeletwa na nini? Roho hayupo. Mkishapokea nguvu ndani yenu, mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. Hamui watenda dhambi, mtakuwa mashahidi wa neno la Bwana. Hello. Kwani kuna baridi wakati jua limekuwakia mpaka ndani? Si unaona jua limekuletea joto. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tujae roho. Tujae roho. Hii ndio nguvu yetu. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Angalia hawa watu. Wakati Yesu amekufa, Petro walirudi baharini kuvua. Lakini Yesu alipofufuka aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo. Alijua tu kwamba huyu amerudi kwa sababu ya hana nguvu, hana ufalme wenye nguvu, hawezi kujisimamia. Lakini aliyejaa roho ana uwezo wa kujicontrol. Akienda lazima arudishwe. Sema amina. Sema amen. Wangapi wako tayari kwa ajili ya kipawa cha roho? Tuseme amina kubwa. Daudi Zaburi ya 51 anatuonyesha anapoingia kwenye rehema, ile Zaburi ni ya toba, anasema Bwana, nirejeshee furaha ya wokovu, usiniondolee roho yako au roho wako mtakatifu, niumbie moyo safi, roho iliyotulia ndani yangu. Tumepoteza roho. Sikia, jaribu si chochote kwa mtu aliyejaa roho. Vita si chochote kwa mtu aliyejaa roho. Acha nikwambie, wapigana na wewe ukiwa umejaa roho, tawashinda. Okay, sikia, andika. Hakuna yeyote aliwahi kushinda katika Biblia. Yeyote aliwahi kushinda. Usikie, ameshinda dhambi, ameshinda vita, ameshinda si nini nini, ameshinda. Hakuna aliyewahi kushinda pasipo Roho Mtakatifu. Kwa wewe ukijaa Roho ni ufalme wenye nguvu unaotembea. Mapepo yanamwogopa aliyejaa Roho. Waliojaa Roho hawapigwi zongo, hawalogeki. Ukiona kanaingia ka uchawi, mara amekuloga, amekulemaza, hujajaa Roho. Biblia inasema mtakanyaga nyoka, mtakula vitu vya kufisha havitawadhuru. Kina nani? Waliojaa Roho walishe hawatakufa. Wategeshe mitego njiani, wataikanyaga na haitawadhuru. Chukua hata nyayo zao, nenda kaloge, kama wamejaa Roho. Wezi wawezi. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, tuje kwa mfano hawa watu. Waamuzi 14 mstari wa 19. Msomaji wangu leo hakupewa mic sasa. Si mna hasira gani naye angenisaidia kusoma. Sameheni kama amewakosea wale mliomnyima mic. 14:19. Huyu ni wa kwanza ambaye alijaa Roho na akafanya mambo makubwa. Nataka leo ukitoka hapo ukabadilisha mambo mahali.
Waamuzi 14:19. Roho ya Bwana Roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu.
Sema sio ilikuja tu, ilikuja kwa nini?
Kwa nguvu.
Sema roho ya Bwana.
Roho ya Bwana.
Huyu ni Samsoni. Alijiliwa na roho. Yaani watu si unadhiri si nini? Hakuna cha unadhiri bila Roho Mtakatifu. Umeelewa anachosema? Yaani wewe useme unadhiri, unahitaji kujaa Roho. Sasa huyu Roho akamjia kwa maana yake huu ni ufalme wenye nguvu.
Nguvu.
Sema ufalme wenye nguvu.
Mfalme wenye nguvu.
Roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu. Endelea, kikafanyika nini?
Naye akateremkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao.
Yaani alipokuwa amejawa na nguvu akapiga watu, yaani watu hivi hata 30 hapa nafikiri hata 20 pengine hawapo. Basi kama 20 hawazidi wanaume. Sasa mtu achukue wanaume 30, mtu huyu
Moja.
lakini anawapiga, anawashinda. Nini sababu? Amejaa Roho. Sasa hebu chukua hawa waume 30, ni wachawi waliojipanga kinyume chako, ni maadui walioinuka kinyume chako, ni wale wapiganao na wewe, alafu umejaa Roho, unawashinda wote. Useme amen. Nikupe wewe ubiri. Hebu nisikie amina kubwa.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Amina maana yake na iwe hivyo. Lazima tujae Roho. Wanaokutesa, wanaokuzunguka zunguka kwa mabaya, ukiwa umejaa Roho utawashinda tu. Samsoni akajaa Roho, pamoja na kwamba ni mdalili wa Mungu, hajawahi hajanyolewa na nywele, lakini bado alijaa Roho ili awe na utendaji. Maana yake pasipo Roho Mtakatifu, ndio maana anaitwa msaidizi wetu. Ufalme wetu uko wapi? Ufalme ule wa kutembea kivuli kinaponya uko wapi? Maana baada ya Petro kujaa Roho kuna vitu vilitendeka. Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Nilikuonyesha hata Yesu akijaa nini? Roho. Kaangalie pia hata Daudi, Zaburi ya 89 mstari wa 20. Nimemuona Daudi. Zaburi ya 89 mstari wa 20. Nimemuona Daudi, nimempaka mafuta. Ni Roho. Na mkono wangu utakuwa thabiti kwako, mkono wangu utakutia nguvu, mwana wa uovu hatamuonea. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema ataweka mkono wake juu ya bahari, hata nitawapiga wanaomtesa. Sikia, ukiwa umejaa Roho Bwana, hiyo vita yako si yako tena. Hii amina ya baridi hii. Sema amina. Sema amina mpaka kuzimu isikie. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Daudi amejaa Roho, Bwana anampigania. Kama umethibitishwa, Roho Mtakatifu unajua anatupiga muhuri mujibu wa ile wa Efeso 4:30. Roho Mtakatifu anatupiga muhuri. Muhuri ni kuthibitisha. Inaweza ikaandikwa barua, lakini kama haina muhuri ukaambiwa umeiandika mwenyewe. Kwa ipige muhuri wa taasisi husika, piga muhuri wa idara, kampuni husika, iletwe ofisi husika. Sasa ule muhuri Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Efeso 4:30 kujaa Roho ni kupigwa muhuri. Kama hujawahi kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye ufalme wetu, unahitaji kujaa Roho. Petro hali akijaa Roho, angalia Matendo ya Mitume 4:8. Petro hali akijaa Roho, Matendo ya Mitume 4:8. Petro akiwa hali akijaa Roho akawashinda wale wazee, akiwa amejaa Roho, akiwa amejaa Roho. Una utawala gani bila Roho? Hivi vyote vipo kwa sababu Roho amekuja.
Wakati uumbaji unakuja, kabla ya neno kutenda, Roho Mtakatifu akatulia juu ya maji akasema iwe. Sasa ikawa, neno likatendeka kwa sababu ya Roho. Mlete mtu aliyejaa Roho hapa, alafu na ambaye hajajaa Roho, alafu wape watu wenye mapepo. Tajua huyu wa Roho aliyejaa Roho kazi yake ni nyepesi. Huyu ambaye hajajaa Roho kazi yake ni ngumu. Sio kwamba hajaokoka, wote wameokoka. Ngoja nitoe mfano huu utaelewa. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu anafananishwa na mkulima anayelima na jembe la mkono, na mtu aliyejaa Roho anafananishwa na mwenye trekta. Ni nani ana kazi rahisi? Muulize mwenzako, wewe ni mwenye trekta au jembe la mkono? Unayasukuma maisha, unapambana, yaani unatumia nguvu nyingi kwa sababu hujajaa Roho. Ila ukijaa Roho mambo ni mepesi sana. Ndio maana yule Simeoni mchawi alisema, Bwana niuzie tu huyo roho, mbona mambo yenu ni marahisi? Petro anamwambia fia mbali na hela zako. Nataka watu ambao ni moto, wanaobadilisha ulimwengu, wanaobadilisha kijiji chetu. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Andika. Nikamalize tuombe. Andika hivi. Mwenye ufalme wa nguvu za Mungu ana uwezo wa kuchunguza na kufunua mambo yaliyofichwa na Mungu. Aha. Mwenye ufalme wa nguvu za Mungu ana uwezo wa kuchunguza na kufunua mambo yaliyofichwa na Mungu. Narudia tena. Mwenye ufalme wa nguvu za Mungu ana uwezo wa kufunua, kuchunguza na kufunua mambo yaliyofichwa na Mungu. Yako mambo hatujayaona bado. Angalia Methali 25 mstari wa 2. Methali 25 mstari wa 2. Methali 25 mstari wa 2. Tamani tuwe na muda wa kuomba hapa. Aha.
Mstari wa 2. Utukufu wa Mungu kuficha jambo,
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo,
bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
kuchunguza jambo. Tafsiri nyingine inaniambia Mungu hutukuzwa kwa kuficha mambo, lakini mfalme hutukuzwa kwa yale anayoeleza, yale aliyoyafunua. Yaani hapa anasema hivi, hii tafsiri ya habari njema, Mungu hutukuzwa kwa kuficha mambo, lakini mfalme hutukuzwa kwa yale anayoeleza. Sasa hapo anasema ni utukufu wa Mungu kuficha, lakini ni utukufu wa mfalme kufunua au kuchunguza. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9 na wa 10. Korintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10.
Korinto wa kwanza mstari wa 2, sura ya 2 mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa,
Lakini kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halikuyaona
mambo ambayo jicho halikuyaona
wala sikio halikuyasikia
wala sikio halikuyasikia
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
Wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu.
mambo ambayo Mungu aliwaandikia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Ametufunulia sisi kwa Roho. Endelea.
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Sasa utakubaliana na mimi kwamba mwenye roho huchunguza yote. Umenielewa? Maana roho huchunguza yote. Sasa kama roho amekuja ndani yetu, sisi tunaweza tukachunguza. Ndio maana kuna mafunuo yanaweza katoka ya kusaidia watu, lakini mpaka mtu awe kwenye level ya kifalme achunguze kwa Mungu. Haleluya. Kama kuna jambo lililo gumu, tunaenda kwa Mungu kumchunguza. Hivi Mungu hapa inakuwaje? Hivi hapa inakuwaje? Hivi jambo likiwa hivi inakuwaje? Ukiwa na level ya kifalme Bwana na umejaa roho, ndio Mtakatifu anakuambia pita hivi, fanya hivi, nenda hivi na mambo yatakuwa hivi. Hello. Haleluya. Juzi nilikuwa naongea na mkurugenzi mmoja, sijui aliwahi kuja hapa, ana shule yake ya English medium. Wakati anakuja kanisani, nikawa naomba naye, nilimfundisha mambo mengi. Moja ya vitu tulifanya kwenye shule yake, tulijenga madhabahu, lakini pili nilifanya naye agano la uhai, maana alikuwa anateswa sana na sukari, alikuwa anamsumbua. Sasa baada ya kufanya lile agano, amepita kwenye kashikashi nyingi, korona ikapita, wale waliokuwa wanamhudumia kwenye korona wote walikufa, yeye akabaki. Akaja akaingiwa sijui moyo mpaka shigani, akapelekwa mpaka ya Mrisho Kikwete na nani hospitali ya moyo, anasema hakuwa hata na ufahamu, lakini akienda tu asema Bwana, kumbuka lile agano nilifanya na Askofu Shikili. Mara akajikuta tena ni mzima. Juzi aniambia nataka nije, yuko Dodoma, ana mpango wa kufungua shule nyingine Dodoma. Aniambia Bwana, nataka nije niongee na kanisa kwamba kama hamna mtu aliyefanya agano la uhai, baadaye nitatuma picha yake tu kwa ushuhuda aliyo kwenye mashine ya oxygen na nini, na baada ya kupona amenitumia picha, nitakutumia kwenye group pale, utaiona. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofunuliwa mambo ya agano la uhai, nikamwelekeza na akafanya. Watu wamekufa ila yeye hajafa. Korona ikapita, yeye akabaki anadumu, wengine wakaenda. Watu wengi anasema walikuwa wanakufa kule hospitali, anawaona watu wamekufa. Hata Dodoma wanasema kuna mtumishi alikuwa anakuja kwake kuomba naye na nini, aliaminika. Amekuja kuzikwa juzi tu hapa Kijenge, ametolewa Dodoma, ila yeye anatamba na agano la uhai. Mungu akinipa neema, pengine Jumamosi hii inaweza kuwa kwa mahafali yao shuleni kule, ni mwalikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, ninachotaka kuonyesha hapa ni kuna kitu unahitaji kuchunguza ambacho Mungu amekuficha. Hello. Hilo jambo unaliomba huone matokeo yake, kuna mahali Mungu amekuficha. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, ila ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Wafalme, haleluya. Kwa hiyo tutaenda kumuuliza Mungu, Mungu, hili dawa yake ni nini? Hivyo unajua, nilikuwa naangalia watumishi wamefumbua. Kuna mtumishi amespecify, yani yeye automatically alichunguza kwenye eneo la wamama wasio na watoto, mambo ya watoto kuzaliwa pale kwake, hata kama kizazi kilitolewa utapata watoto. Amechunguza, amepata. Kuna mwingine tumesikia anatoa misukule, alichunguza mahali akapata, anaita misukule mahali wanatoka, amespecify hapo. Kuna mwingine wa mifupa, yani Gusa mguu wako tu, hata kama uko umevunjika unanyooka, sasa hiyo mifupa inakutana. Hivi naelewa. Kuna mwingine yaani yeye ana mambo ya HIV, kusanyia watu. Pembeni mnakuja na vipimo, jamani tumepima tuna HIV hii hapa. Alafu anawaombea na mnaenda kupima hapa. Yaani unakuta anadili na tatizo moja ambalo alipambana na mpaka akalipatia ufumbuzi. Na saa ingine ile inakuwa ni mtaji wake. Hello. Kuna mwingine ni kansa, anadili na kansa. Sio kwamba hakuna watu, kuna wanaoombea kansa, wote tumepewa mamlaka hiyo. Lakini kuna mtu ambaye akigusa mgonjwa wa kansa lazima apone. Unanielewa ninachosema? Kama ni presha, visukari vinapona. Lakini kuna namna amechunguza, amefunua mambo. Hello. Nimeeleweka lakini? Nimeeleweka? Unahitaji kuchunguza mambo, kujua nafanyaje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi biashara, sikia, saa ingine uelewe, kuna watu wana mafunuo ya biashara, akikueleza unaona kufanikiwa, lakini mwingine ana hela nyingi, hana mafunuo ya biashara. Kuna namna ya kupita kwa ukuchunguze, utafanya kitu cha tofauti na wengine. Lakini ukiwa umejaa Roho, yanawezekana ukiwa umejaa, yanawezekana ukiwa umejaa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaweza kwenda kwenye maombi. Kuna vitu unahitaji kufunuliwa. Niandikie tu Kumbukumbu la Torati 29, soma 29. Nafikiri andiko letu la mwisho, tutaendelea tu wakati ujao. Kuna mambo tunahitaji kufunuliwa leo. Kila lazima tujae Roho. Tutaingia kwenye hatua ya kwanza ya kujitakasa kwa ajili ya Roho na kumwomba Mungu. Weka kiu, ufalme wako uwe na nguvu. Lakini la pili, utaingia kwenye kujaa Roho. Ombi la tatu, tutaingia kwenye kumuuliza Mungu, natoboaje hapa? Nini nifanye? Kuna vitu lazima uvifumbue. Nisomee.
Kumbukumbu la Torati 29:29. Mambo ya siri ni ya Bwana,
Mambo ya siri yaliyofichwa ni ya nani?
ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Ya Bwana. Kwa hiyo yaliyofunuliwa ni useme amina.
Amen.
Yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu milele.
Amen.
Ukafunuliwa wewe mfanya biashara, ukafunuliwa namna ya biashara, ukafunuliwa namna ya huduma, ukafunuliwa namna ya kufanya mambo unayoyafanya.
Amen.
Hiyo njia hiyo unapofunuliwa ni ya kwako milele.
Amen.
Umeelewa ninachosema? Umeelewa ninachosema?
Amen.
Nisikie, kuna mtu atafunuliwa jambo. Unajua, kweli waambie, si kama naelewa. Nilikuwa naangalia watu wanavyopata mafunuo sasa hivi, vile vitu vya watu wa Mungu. Leo tuna internet hapa, mfano hii ya kwetu. Mtu anaicontrol kule kwamba mwezi ukiisha internet inakata, mwende mkalipia. Kalipia. Lakini ni hela mtu anaingiza. Haya, kuna mtu kafumbua si Facebook, si kuna mtu akafumbua nini, ni hela yake. Kadri mnapoview pale hela inaingia. Watu wamefungua si WhatsApp si ni nini, kuna vitu pale pale, Telegram na vitu kama hivyo, mtu amefumbua. Kuna vitu Mungu amevificha vingi, hata kwenye ufalme.
Sasa sisi hapa kuna vitu vifunua vya kiroho ambavyo dunia haina, na kinaweza kuwa kwako peke yako. Najaribu kuwaza kwa dokta. Wangapi wanafahamu kwa Dokta Mlai? Unayefahamu nyumbani kwako? Wangapi hawapajui? Hujui upajui? Sasa tuchukue mfano. Umemwona Babu Loliondo? Yeye alikuwa ananywesha watu kikombe. Mimi sisemi cha Mungu au sio cha Mungu, lakini kilikusanya mataifa na ya nje yakaja kwake. Sasa ngoja yamkini na dokta afunuliwe jambo ambalo hakuna mtu mwingine anaweza kulikiri. Utaenda hata kwa mguu, utapajua tu kwake. Si kweli? Si kweli? Kuna namna unaweza ukajulikana kwa sababu Mungu anakutambulisha. Kwa nini? Umechunguza ukaona jambo lilojificha likafunuliwa kwako. Kwa hiyo hayo mambo yatakuwa ni ya kwako na vizazi vyako. Bwana akufunulie jambo. Bwana akufunulie jambo la kukuinua kama mfalme. Yesu asifiwe. Mimi nikitaka kwenda mataifa yote naweza. Moja tu, siku moja tu. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Leo kwa nashangaa juzi, siku moja tulikuwa hapa na mpendwa tumekaa, wazungu wananipigia nje huko. Lakini nini wamefuatilia mafundisho? Wapita kwa peji zao. Kabla ongea huko wapi na nini? Wanataka njoo hata kwetu. Mafundisho yako mengi pia mtandaoni. Lakini kama kati ya wenye kibali na mimi nikapata kibali. Haleluya. Leo natakiwa niende Kongo. Tena yule askofu anasema hata miezi mitatu njoo. Natakiwa niende Uganda. Naambiwa hata miezi njoo. Hiki ambacho Mungu amekiweka, hiki ndio kitanipeleka. Lakini si hicho tu. Yale Mungu anayotenda kwenye huduma hii. Sikia, utofauti wako ni Mungu akufunulie jambo hata kwenye ushonaji wako, kwenye duka lako, kile unachofanya. Hivi Yesu watu wanakuja wasema na nguo hizi made in Uganda, made in si Congo, na wewe uwe na made in. Ume design, umepewa design ambayo wengine hawana. Kwa hata ukiuza wewe unafungua kiwanda, wengine wataiga kwako mpaka waige wewe umekuwa mkubwa. Unafungua duka, unakuwa na ufumbuzi. Mungu anawapa watu maarifa. Watu hawaangamii kwa kukosa maombi, wanaangamia kukosa nini? Na maarifa yako ndani ya Roho Mtakatifu. Pokea maarifa ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Yesu asifiwe. Iko namna ya kuomba. Nafikiri kama tungemchambua sana Roho Mtakatifu, kuna wakati utaenda pale hospitali utaombea mgonjwa na maisha yako yametokea hapo. Mungu akafunua jambo ambalo watu, ni wewe. Mwenye kitu atapewa na kuzidishiwa, asiye na kitu hata kila alichonacho. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Kwaya ikiimba bila Roho Mtakatifu, wale sana wapiga kelele. Praise ikiimba bila Roho Mtakatifu ni kelele kama nyimbo nyingine. Mhubiri akihubiri bila Roho Mtakatifu ni kelele. Muombaji akiomba bila Roho Mtakatifu ni kelele. Lakini waliojaa Roho, hata wewe mwenyewe siku umejaa Roho unaomba, unajisikia kweli. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Mama mchungaji hapo tatuongoza maombi ya toba. Tubuni mrejee. Nataka leo turudi kwenye nguvu yetu, na nguvu yetu Mungu anaweza kuirejesha. Sikia, mitume walipopungukiwa na Roho waliogopa matisho na hata wakaanza kuelezana hali ya kushindwa. Petro anawaambia watu angalia, angalia. Lakini walipoomba, maandiko yanasema mahala pale pakatikiswa, wakajaa Roho, wakaanza tena kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Walikuwa wamepoteza ujasiri, sasa wakapata ujasiri. Kuna watu hawawezi kusema Yesu anaokoa, lakini ukitoka hapa leo lazima ukaseme Yesu anaokoa. Kuna wakati tutaimba pambio njiani, watafikiri tumechanganyikiwa, lakini Yesu amejaa, Roho amejaa ndani yetu. Hello? Taingia kwenye matengenezo kwa.
Haleluya. Basi sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema na kibali ulichonipa leo, nikapata nafasi ya kufika hemani mwako. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa nilikuomba wiki nzima useme na mimi, na siku ya leo umesema na mimi. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umenikumbuka, ukaona udhaifu wangu niliokuwa nao, ulionizuia uje ndani yangu. Siku ya leo nimegundua ya kwamba nimekosea. Ninapokuja kwako Roho Mtakatifu, niliyekukosea ukahuzunika kwa muda mrefu, ninapokuja kwako unisamehe. Sasa nenda mbele za Mungu uombe rehema kwa Mungu wako, uombe rehema kwa Roho Mtakatifu amehuzunika muda mrefu kama ulivyosikia kwenye neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu. Hatuna namna tunaweza sema mbele zako zaidi ya kusema asante kwa kutupendelea kwa namna ya ajabu siku ya leo, kwa kusikia maombi yetu na dua zetu wiki nzima, pale tulipokuomba ya kwamba Yesu ukatutembelee siku ya leo kwenye ibada ya leo, isiwe ibada ya kawaida. Na tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetupenda kwa namna ya ajabu, kwa kutupa neema ya kutubu na kuomboleza mbele zako, ili kusudi Bwana uweze. Asante Mfalme wa amani. Baba, asante, tunakuja mbele zako, tunaomba rehema. Baba, ukatusamehe, ukatutakase Bwana, yale yote ambayo Bwana tulikosea mbele zako, tukamhuzunisha Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tulitembea tukiwa peke yetu kwa sababu ulituacha kwa dhambi zetu. Tunaomba rehema na utakaso siku ya leo, ukatusamehe Bwana, ukatutakase Mfalme wa amani, tuoshe kwa damu yako, tutakase kwa damu yako. Utuoshe Jehova Shama. Wakati mwingine tulisimama madhabahuni bila wewe e Bwana, tukatamka maneno juu ya watu, hatukuona matokeo. Siku ya leo Baba, tumegundua ni kwa sababu tulikuwa tumekutenda dhambi na Roho Mtakatifu akaondoka. Baba, tunaomba rehema, ukatusafishe Bwana, ukatuoshe Jehova. Takasa Bwana, takasa mawazo yetu, takasa mfalme amani, takasa fikra zetu. Wakati mwingine tuliona hiyo sio dhambi, lakini ikakukimbiza Roho Mtakatifu. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba toba, hata pale ambapo nilishirikiana e Bwana kwa kunena mabaya juu ya mtumishi wako, ninaomba rehema, nikabaki na faraja ya kwamba bado uko nami, kumbe uliondoka. Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba Bwana, ninaomba ukanisamehe, ninaomba ukanisamehe, ninaomba ukanisamehe, ninaomba ukanisamehe pale ambapo Yesu lile neno lako la uzima la kusema kila anayekuamini atafanya mambo makubwa, nilibaki nikijifariji ya kwamba nakuamini, lakini yale mambo makubwa Baba hayakuonekana. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Takasa e Bwana, nitakase Yesu. Wakati mwingine Baba, jina lako limetukana pale nilipolitaja, lakini bila matokeo, wakanicheka, wakanidharau, kwa sababu Mungu, yale matokeo Baba Hayakutokea, ule udhihirisho wako haukuwepo Bwana. Mchana wa leo na asubuhi ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba,